Riggy G. Hii facility iko hapa ni mzuri sana, hii ya hospitali hasa hiyo ya maternity hapo iko sawa kabisa. Mi naona vile Riggy G amesema hii maneno ya pombe lazima tukomeshe. We must. Hatuwezi kuwa nchi ya walevi, tunataka kuwa nchi ya wafanyikazi. That is how we cannot be a drunk nation. We must be a working nation. So mambo ya ukora ya ulevi, na tumekubaliana na watu wa NACADA ya kwamba we are going to review all the legislation to make sure that illicit drinks, mambo ya ethanol, mambo ya vinywaji yenye iko na sumu lazima tuikomeshe. Na watu wa provincial administration, wewe kama chief, wewe kama mzee ya nyumba kumi, hauwezi kuwa mahali pale watoto ndio hawa wanalala kwa mtaro, wengine wanaangaishwa na madawa ya kulevya, na wewe uko pale kama kiongozi. We have to work together. Tuulize pia kanisa zetu, watu wote wa dini, tuungane, wazazi, sisi wote, we make sure that we work together towards eliminating alcoholism and drug abuse in the Republic of Kenya, ili tuweze kupata nafasi ya kujenga taifa ambayo iko na afya na taifa ambayo ni ya wafanyikazi, ndio tupange ajira ya hawa vijana vizuri. Nakubaliana pia ya kwamba wewe Ann Waiguru, vile umejenga hiyo hospitali, maneno ikikaakaa namna hii, hawa watu wasipojipanga, wewe ujipange. Na kwa sababu hata Riggy G naye anatoka sehemu hii, Ann Waiguru akichelewa, Riggy G pia ajipange. Ama namna gani? Akituongezea wawili watatu iko shida. Kwanza mimi nasikia yeye ako na wawili peke yake. Heri mimi niko na sita. So wewe Riggy G bado uko na kanafasi. Si ndio? Tujipange pange sote ndio tupeleke mambo yetu mbele, lakini kwa mpango, si ndio? Kwa mpango. So tuendelee namna hiyo. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaeleze watu wa Kirinyaga.